Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shule zafunguliwa Kenya katika mazingira yenye changamoto kubwa baada ya kufungwa kwa miezi 9 kutokana na korona. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona Marekani inaendelea kuongezeka bila kuwepo ishara ya kupungua. Chanjo inatolewa. Sudan, Misri na Ethiopia zarejea tena kwenye mazungumzo kuhusu bwawa la umeme la Ethiopia. Asante kwa kuchagua kutazama Duniani Leo, habari kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika, Washington DC, Marekani. Hujambo, mimi ni Kenneth Bwire. Masomo kwa wanafunzi wote nchini Kenya yameanza tena baada ya shule tena kufungwa kwa miezi 9 kutokana na janga la virusi vya korona. Baadhi ya shule zimeripoti changamoto kubwa kutekeleza masharti ya serikali ya kufanikisha masomo wakati wanatekeleza masharti ya maafisa wa afya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mwandishi wetu wa habari wa Nairobi, Hubbah Abdi, anaripoti kamili.
Baada ya miezi 9 ya kimya cha kutisha kwenye shule kote nchini Kenya, hatimaye wanafunzi wameanza muhula wa pili wa masomo utakaokamilika katikati ya mwezi Machi mwaka huu. Kwa wanafunzi wa shule za chekechea, swala la kuvalia barakoa likawa jambo geni, huku serikali ikiongeza muda wa utekelezaji wa masharti ya kukabiliana na virusi vya korona hadi tarehe 12 mwezi Machi, yaelekea kuwa utekelezaji wake utakuwa ni changamoto kwa shule nyingi.
Hali inachanganya kidogo kwa sababu social distance tunajaribu jinsi tuwezavyo, lakini bado haijafikia kwa sababu kuna madarasa ambayo kila darasa inapaswa kuongezeka, na likiongezeka walimu hawatoshi na pia madarasa yenyewe hayatoshi juu watoto ni wengi.
Hata hivyo, kwa wazazi wengi walioathirika na mlipuko wa janga la COVID-19 mwaka uliopita, kibarua cha kuwalipia karo wanao ni kigumu. Ripoti zikisema kuwa watu milioni 2 walipoteza ajira zao janga hilo lilipobisha nchini. Hayo yanajiri huku serikali ikirejesha kodi iliyokuwa imeondoa kwa baadhi ya huduma.
Changamoto imekuwa ni mambo ya school fees, unapata mahali nilikuwa school fees imeenda juu sana na mapato imekuwa kidogo venye kumekuwa na charges za COVID. Napata mapato iko chini, sasa unaona ile shule ilikuwa siwezi mudu.
Mazingira haya mapya kwa wanafunzi ya kuvalia barakoa, kunawa mikono na kutii maagizo ya Wizara ya Afya yamechangia wanafunzi kupata msongo wa mawazo.
Venye wanafunzi wamekuja wote kutoka chekechea mpaka darasa la 8, kuna changamoto nyingi. Wanafunzi wengi wamekuja hawajielewi, wamekuwa nyumbani hiyo muda wote, na mara nyingi unapata wao wanafunzi hawakuwa wanasoma, wengine walikuwa wanacheza, wengine wameingia katika group mbalimbali, lakini tunajaribu kuwaleta, tuwafanyie counseling, tuwaongoze, tuonyeshe jinsi ambavyo watakavyorudi shuleni. Na changamoto nyingine ni kuwa hata the issue of social distancing, wanafunzi wengi tunajaribu kuwaweka ili waweze kuwa na social distancing, lakini unapata wengi wanasahau, wanakaribiana, barakoa, wengine wanakuja hawana barakoa. Na tumejaribu kuwasaidia tukawapatia barakoa siku ya kwanza ya leo, lakini tunaona kuwa ni jambo ambalo litakuwa ngumu kwa wanafunzi wengine, sasa sana wanafunzi wa chekechea, kwa sababu mara nyingi wakivaa hiyo barakoa inawapatia wanakosa pumzi.
Baadhi ya wanafunzi walikuwa wakisomea kwenye majukwaa ya mitandao shule zilipokuwa zimefungwa. Kwa mujibu wa waziri wa elimu Profesa George Magoha, anatumai kuwa wanafunzi watafidiwa muda wao waliopoteza walipokuwa nyumbani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Idadi ya watu ambao wanaambukizwa virusi vya korona inaendelea kuongezeka hapa Marekani, zaidi ya watu 125,000 wakiripotiwa kuambukizwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Hospitali na wahudumu wa afya wametangaza mipango ya kuanza kutoa huduma ya afya kwa mgao kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ambayo hakuna ishara yoyote kuonyesha ni lini yataanza kupungua. Haya yanajiri wakati Marekani imeshindwa kufikia lengo lake la kutoa chanjo dhidi ya korona kwa watu milioni 20 kufikia mwisho mwa Desemba mwaka uliopita 2020. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Zaidi ya watu 350,000 hapa Marekani wamefariki kutokana na COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Hiyo ni kiasi cha 1/4 ya idadi ya vifo duniani kutokana na ugonjwa huo. Rais Donald Trump amesema katika Twitter kwamba idadi ya kesi za COVID-19 na vifo nchini Marekani imezidishwa kwa sababu ya jinsi nchi hii inavyoangalia kesi za ugonjwa huo. Dr. Anthony Fauci, mtaalamu wa juu wa magonjwa ya kuambukiza, hakubaliani na hilo.
Well, the deaths are real deaths.
Ndiyo, vifo ni vya kweli.
All you need to do is to go out into the trenches, go to the hospitals, see what the healthcare workers are dealing with.
Nina maana unachohitaji kufanya ni kutoka huko nje, nenda kwenye mahospitali uone kile ambacho wafanyakazi wa afya wanakabiliana nacho.
They are under very, what the healthcare workers are dealing with.
Wana hali ya msongo mkubwa wa mawazo.
They are under very stressed situations.
Juhudi za kuwapatia watu chanjo zimekwama kidogo. Ilipofika Desemba 31, kiasi cha watu milioni 2.8 walikuwa wamepatiwa chanjo, idadi ndogo wakati lengo la serikali lilikuwa ni kuwapatia chanjo watu milioni 20. Kukosea katika hesabu ya usambazaji wa chanjo na ukosefu wa uratibu miongoni mwa serikali kuu na serikali za majimbo ndiko kosa lilipojitokeza.
You have to have a real interaction, a real partnership between the federal government and the state.
Kuna ushirikiano wa kweli kati ya serikali kuu na zile za majimbo. Hicho ndicho tunajaribu kufanya.
That's what we're trying to do. Hopefully that will then materialize as we get into the beginning of this year.
Matumaini yaliyopo ni kwamba hilo litafanyikiwa wakati tumeuanza mwaka huu.
Rais Trump amesema kwamba serikali kuu imegawa chanjo, lakini majimbo yanatakiwa yaharakishe utoaji wa chanjo hizo. Virusi na kampeni ya chanjo ni mbio ambazo Marekani ina matumaini ya kushinda katika mwaka huu mpya. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Sudan, Egypt na Ethiopia zimekubaliana kufanya mazungumzo zaidi mwezi huu katika jaribio lingine la kusuluhisha mgogoro wa muda mrefu kuhusu bwawa kubwa la kuzalisha umeme la Ethiopia kwenye mto Blue Nile. Mazungumzo ya awali kuhusu bwawa hilo yalikosa kufikia makubaliano kuhusu kiasi ambacho Ethiopia inastahili kujaza maji bwawa la Grand Renaissance. Masuala yenye utata yanahusu namna Ethiopia inastahili kujaza maji bwawa hilo kila mwaka iwapo msimu wa ukame utatokea na namna nchi hizo zinastahili kutatua migogoro inayoweza kujitokeza katika siku zijazo. Ethiopia imekataa pendekezo la kusitisha mradi wake wakati upo katika hatua za mwisho kukamilika. Misri, ambayo inategemea maji ya mto Nile kwa kiasi cha asilimia 97 hasa shughuli za kilimo na maji ya kunywa, ina wasiwasi kwamba bwawa la Ethiopia litapunguza kiwango cha maji. Sudan, ambayo ilisusia mazungumzo ya mwezi Novemba, ilitaka Umoja wa Afrika kuingilia kati na kuhakikisha makubaliano yanapatikana. Ina matumaini kwamba bwawa hilo litasaidia kuzuia mafuriko, lakini imeonya kwamba maisha ya mamilioni ya watu huenda ikawa katika hatari iwapo hakuna mkataba maalum utafikiwa. Ethiopia imesema kwamba umeme utakaozalishwa na bwawa hilo ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wake na inasisitiza kwamba halitatatiza ama kutatiza na namna yoyote kiwango cha maji kwenye mto huo. Waziri Mkuu wa Nigeria amesema kwamba karibu watu 100 wameuawa katika mashambulizi ya wanamgambo katika vijiji viwili karibu na mpaka na Mali. Brigi Rafini amesema kwamba watu 70 wameuawa katika kijiji cha Chombangu na 30 zaidi kuuawa katika kijiji cha Zaroumdareye. Mashambulizi hayo yametajwa kuwa miongoni mwa mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea Nigeria katika siku za hivi karibuni. Nigeria inakabiliwa na mapigano ya kijamii na kutoka kwa makundi ya wapiganaji wa Kiislamu. Hakuna kundi limekiri kufanya mashambulizi hayo. Kulingana na meya wa eneo hilo Amlo Hassan, waliofanya mashambulizi hayo walitumia usafiri wa pikipiki na kwamba waligawana katika makundi na kutekeleza mashambulizi kwa wakati mmoja. Aliyekuwa waziri nchini Niger, Asofu Isaka, amesema kwamba kundi hilo limefanya mashambulizi baada ya wanakijiji kuwaua wapiganaji wao wawili, japo madai hayo hayajathibitishwa na maafisa wa usalama. Watu wengine 75 wameachwa na majeraha mabaya na wengine wamepelekwa katika mji wa Niamey kwa matibabu maalum. Makundi ya waasi yanaendelea kudhibiti sehemu za kusini mwa mji wa Bangassou, Jamhuri ya Afrika ya Kati, wiki kadhaa baada ya kushutumiwa kwa kujaribu kupindua serikali, huku matokeo ya uchaguzi mkuu yakiendelea kutolewa. Kundi la wapiganaji ambalo linadhibiti theluthi tatu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati lilianza mashambulizi dhidi ya serikali mnamo Desemba 19 kwa lengo la kuvuruga uchaguzi mkuu na kutwaa mji mkuu wa Bangui. Wanajeshi wa serikali wakisaidiwa na wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa na wa Rwanda wamezuia kuingia mji mkuu. Hata hivyo, Wapiganaji hao wameshambulia mji wa Bangassou wenye madini ya almasi karibu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kilomita 750 kutoka mji mkuu wa Bangui. Wapiganaji watano waliuawa na wanajeshi wawili kujeruhiwa katika shambulizi hilo la Jumamosi. Taarifa ya muungano wa wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo MINUSCA imesema kwamba wapiganaji hao wanamuunga mkono aliyekuwa Rais Francois Bozize. Serikali ya Rais Faustin Archange Touadera anayetarajiwa kushinda uchaguzi uliofanyika Desemba 27 imemshutumu Bozize kwa kujaribu kufanya mapinduzi. Bozize amekanusha madai hayo.
Waziri wa afya wa Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema nchi yake inataraji kupata dawa za chanjo kwa ajili ya COVID-19 mapema mwezi ujao, lakini hii inategemea mafanikio ya mazungumzo yanayoendelea na makampuni ya dawa. Serikali inalenga kwa chanja karibu asilimia 67 ya wananchi wa Afrika Kusini, ikiwa ni karibu ya watu milioni 40,300,000 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Mkhize amesema serikali hadi hivi sasa imepata dawa kuweza kuwachanja asilimia 10 tu ya wakazi. Aliongeza kusema serikali inajadiliana na makampuni yote ya dawa pamoja na yale ambayo yako tayari kuwapa mapema zaidi. Afrika Kusini ni taifa la kwanza barani Afrika kuripoti zaidi ya watu milioni 1 walioambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Mashabiki na wafuasi wa Julian Assange, mchapishaji na mwasisi wa mtandao WikiLeaks, waliokuwa nje ya mahakama mjini London wamefurahia uamuzi wa jaji Vanessa Baraitser wa Uingereza wa kutompeleka Marekani kukabiliwa na mashtaka ya ujasusi kwa kuchapisha waraka za siri kwenye mtandao wake. Jaji Baraitser amesema amechukua uamuzi kutokana na hatari ya uwezekano wa Assange kujiua, akieleza kwamba akipelekwa Marekani, mchapishaji huyo kutoka Australia atakabiliwa na hali ya kushikiliwa katika mazingira magumu ya kutenganishwa na watu na mawasiliano na watu wa nje, na hivyo kumdhuru kiakili, na ameamrisha asipelekwe Marekani. Assange mwenye umri wa miaka 49 anaendelea kushikiliwa hadi pale ombi lake la kuachiliwa huru kwa dhamana litasikilizwa baadaye leo. Waendesha mashtaka wa Marekani na Uingereza wanaweza kukata rufaa kutokana na uamuzi huo. Mawakili wake wameendelea kutoa hoja kwamba kesi dhidi yake ina malengo ya kisiasa. Wakulima wa India wamekuwa na mazungumzo zaidi na maafisa wa serikali hii leo katika juhudi zao za kutanzua ugomvi juu ya sheria mpya zenye utata za mageuzi ya kilimo. Ujumbe wa wakulima na viongozi wa chama cha wakulima walianza duru ya 7 ya mazungumzo mjini New Delhi hii leo baada ya duru za awali kushindwa kufikia makubaliano. Wakulima wanataka sheria mpya zilizopitishwa na serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kufutiliwa mbali. Wanahofia kwamba sheria zinapendelea makampuni makubwa na kuhatarisha uhai wa mashamba yao na hata kusababisha kupoteza ardhi zao. Mazungumzo yakiendelea, wakulima wamekuwa wakiweka kambi kwenye njia kuu zinazoingia mji mkuu wa Delhi kulalamika dhidi ya sheria hizo. Umoja wa Ulaya umesema kwamba huenda ikachukuliwa kwamba Iran inajiondoa kutoka makubaliano ya nyuklia kutokana na kuanza kurutubisha zaidi uranium. Msemaji wa kamisheni ya EU Peter Stano amesema hii leo ikiwa wakuu wa Iran watatangaza rasmi juu ya kuanza kurutubishwa uranium, basi itakuwa ni kujiondoa kutoka ahadi zake kwenye makubaliano ya kimataifa, kukiwa na athari kubwa. Vyombo vya habari vya Iran vimetangaza hii leo kwamba Iran imeanza utaratibu wa kurutubisha uranium kwa asilimia 20 katika kiwanda chake cha chini ya ardhi cha Fordo, na hivyo inavuka kiwango kilichowekwa na mkataba wa 2015. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba utaratibu huo unaonyesha nia ya Iran ya kutaka kutengeneza programu ya kijeshi ya nyuklia. Anasema Israel haitoruhusu Iran kutengeneza silaha za nyuklia.
Mkusanyiko huo wa habari nyingine za dunia inatufikisha mwisho wa dakika 15 za kwanza duniani leo. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi kabla ya kukuletea sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika, VOA.
Mwandishi wetu Kenneth Bwire kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Oriane Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Hii ni Sauti ya Amerika, VOA. Habari katika sehemu, karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari na makala maalum kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Hatua ya mwisho katika utaratibu wa katiba ya Marekani wa kumchagua rais itafanyika Jumatano Januari 6. Hatua hiyo inajiri baada ya Rais Trump kushindwa katika kesi zaidi ya 50 alizowasilisha mahakamani kupinga ushindi wa rais mteule Joe Biden. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Joe Biden anafahamu kitu gani kitatokea katika safari yake kuelekea kuapishwa kuwa rais wa Marekani. Ameifanya shughuli hii mara mbili, mara ya kwanza Januari 2013.
Representatives are meeting in joint session to verify their certificates finish the votes of the electors of several states for president, vice president, vice president of the United States.
Kuthibitisha hati na hesabu ya kura za wajumbe kutoka majimbo kadhaa kwa ajili ya rais wa Marekani.
Amefanya tena miaka 4 baadaye, Januari 6 mwaka 2017, akitekeleza wajibu wa kikatiba wa makamu rais Marekani kusimamia kikao cha pamoja cha mabaraza ya bunge ili kufungua na kuhesabu kura zilizofungwa kutoka majimbo 50.
Donald Trump of New York received for president of the United States 304.
Donald Trump kutoka New York amekuwa rais wa Marekani kwa kupata kura.
Marekebisho ya 12 ya katiba ya Marekani yanaelezea jukumu la makamu rais aliyepo madarakani ambaye atakuwa ni rais wa baraza la Senate katika kikao cha baraza la Senate na wawakilishi kufungua hati zote na halafu kura zitahesabiwa. Vipi na lini hilo litatokea? Unaweza kuliona katika kanuni ya sheria za Marekani aya ya 3 kipengele cha 15. Kura za wajumbe zinahesabiwa katika bunge. Ni sheria ambayo inarudi nyuma tangu mwaka 1887 na kufanyiwa marekebisho na kuthibitishwa mwaka 1948. Inateua Januari 6 saa 7 mchana kwa rais wa baraza la Senate kusimamia kikao cha pamoja cha bunge kufungua hati zilizopigwa muhuri zenye kura za wajumbe kutoka majimbo 50 ya Marekani na kuhesabiwa kwa mpangilio wa alfabeti. Kipengele cha 15 pia kinatoa fursa kwa wanachama kuwasilisha upinzani wao katika kila hesabu ya jimbo ili iwe kwa maandishi na kusainiwa na walau seneta mmoja na mjumbe mmoja wa baraza la wawakilishi.
Is the objection in writing and signed not only by the member of the House of Representatives, but also by a senator?
Je, pingamizi iko katika maandishi na imetiwa saini sio tu na mjumbe wa baraza la wawakilishi lakini pia na Senate?
Mwaka 2005 hesabu ya kura za wajumbe zilisimamishwa kwa mara ya pili kuwahi kutokea wakati upinzani ulipokidhi kizingiti kilichohitajika.
Has the senator signed the objection?
Je, seneta ametia saini upinzani huo?
Objection
Upinzani umewasilishwa kwa maandishi na kusainiwa na wote.
signed by both the representative and the senator complies with the law, Chapter 1 of Title 3 of the United States Code.
Mwakilishi na seneta anakubaliana na sheria hiyo, aya ya kwanza ya kipengele cha 3 cha kanuni ya Marekani.
Mabaraza yote mawili la wawakilishi na Senate walikwenda kwenye kumbi zao kwa zaidi ya saa 2 za majadiliano, ikifuatiwa na wingi mdogo wa kura wa upinzani ambao ulishindwa kupatikana.
They cheated and they rigged our presidential election.
Huku madai ya Rais Donald Trump yakiwa hayana msingi wowote kuhusu wizi wa kura, itakuwa ni juu ya makamu rais Mike Pence ambaye atasimamia hesabu ya kura za wajumbe ambazo zitamtangaza Joe Biden mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika Novemba 3 mwaka 2020. Walau mjumbe mmoja katika bunge, Mrepublican kutoka Alabama Mo Brooks, na seneta mmoja Mrepublican Josh Hawley wa Missouri, anasema wanapanga kuwasilisha upinzani wakati wa kikao cha kuhesabu kura za wajumbe. Wademokratic wakiwa wengi katika baraza la wawakilishi, upinzani wowote huenda utapingwa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Mageuzi makubwa ya mfumo wa fedha nchini Cuba yanatarajiwa kupelekea ongezeko kubwa la bei ya bidhaa. Mageuzi hayo tayari yameanza kusababisha hofu na wasiwasi mkubwa baada ya miaka mingi ya juhudi za kufanyia mabadiliko mfumo wa uchumi wa Cuba unaofanana na wa Russia. BMJ Muridhi anaripoti kamili.
Ni mageuzi yanayokusudiwa kuondoa mfumo ambao unatajwa kuwa wenye changamoto nyingi wa ubadilishaji wa sarafu ya peso. Wanaounga mkono mageuzi hayo wanasema kwamba yataleta uwazi zaidi kwenye uchumi wa Cuba na kusitisha usaidizi wa kifedha ambao hauko wazi unaotolewa na makampuni yanayoingiza au kuagiza bidhaa nchini humo. Ili kuharamia kushuka kwa thamani ya peso, serikali inanuia kupandisha bei ya bidhaa na huduma kama vile usafiri na umeme. Aidha, itaongeza takriban mara 5 kiasi cha pensheni inayotolewa kwa wafanyakazi wa sekta ya umma ambayo kwa sasa imedorora. Yadiana Machini ni mfanyakazi wa mgahawa.
Kuna wasiwasi baina ya watu kwa sababu hakuna anayejua nini hasa kitatokea. Tunakabiliwa na mageuzi ya mfumo wa fedha, jambo ambalo ni jipya. Watu wanajiuliza maswali mengi.
Serikali ya Cuba imetoa mamia ya nakala za maazimio ya kisheria zinazoeleza mabadiliko hayo na maafisa wake kufanya mijadala kwenye televisheni ya kitaifa kutoa maelezo kwa umma. Lakini mabadiliko hayo bado ni kizungumkuti kwa wengi ambao wanapambana na hali mbaya zaidi ya mfumuko wa bei uliosababishwa na janga la korona na vikwazo vikali vya kiuchumi kutoka kwa Marekani. Mzozo huo wa kiuchumi umeilazimisha Cuba kuanza tena mageuzi yanayolenga masoko ambayo kiongozi wa kikomunisti Raul Castro alizindua mwongo mmoja uliopita, lakini yakakwama baada ya miaka 5 kutokana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wadau. Kulingana na serikali hiyo ya Cuba, mageuzi hayo yataifanya ya kujitegemea baada ya nusu karne ya kutegemea misaada ya kutoka nje, kwanza kutoka Russia na baadaye kutoka Venezuela, hususan wakati ambapo inakabiliwa na vikwazo vya kiuchumi kutoka kwa utawala wa Trump na vilevile kwenye kipindi ambacho mfumo wa sasa hauonekani kuwa na tija. Mfumo wa ubadilishaji pesa unaotarajiwa katika kisiwa hicho ndio mkubwa zaidi kuwahi kutekelezwa. Baadhi ya makampuni yanayomilikiwa na serikali ambayo yanabadilisha peso moja kwa dola ya Marekani huenda yakatamaushwa na kiwango kipya ambacho kitakuwa ni peso 24 kwa dola.
Era necesaria, había que hacerla, pero como cualquier reforma dura y drástica en estos momentos va a tener daños colaterales.
Ilikuwa muhimu kufanya mageuzi haya ya mfumo wa fedha, lakini mabadiliko yoyote makubwa wakati huu yatakuwa na athari zake.
Y el daño colateral principal es que la población va a verse afectada.
Athari kubwa zaidi kwa sasa ni kwamba bei ya bidhaa itapanda.
En una etapa inicial.
Wachumi wanasema ingawa mageuzi hayo ni muhimu, yatakuwa na athari za muda mfupi kwa uchumi ambao tayari umeshuka kwa asilimia 11 mwaka huu. Foleni zimeendelea kurefuka nje ya maduka makubwa tangu mageuzi hayo kutangazwa, huku baadhi wakitaka kutumia hela zao kwa haraka kabla hazijashushwa thamani. Wacuba wanawaza iwapo hali yao ya maisha itaimarika au kudhoofika hata zaidi baada ya mabadiliko hayo. Ingawa mishahara ya wafanyakazi wa serikali imeanza kupanda, wafanyakazi wa kawaida wanasema bei za bidhaa na huduma pia zitaanza kupanda.
Licha ya ongezeko la mishahara, kila kitu kitapanda bei. Tutapoteza wateja, bila shaka tutapoteza ajira. Tukipoteza wateja, basi kutakuwa na wafanyakazi wachache, na huo sio mpango uliopo, lakini sote tuna majukumu mbalimbali na tunahitaji kuwa na kazi ya kufanya.
Tayari bei za bidhaa zimeanza kupanda kwa sababu ya ukosefu wa dola ambazo hutumiwa sana kwenye kisiwa hicho. Kwa sasa dola moja inabadilishwa kwa karibu mara mbili ya jinsi ilivyokuwa katika masoko yasiyo rasmi. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington. Sauti ya Amerika.
Na moja kwa moja basi tunaanzia huko Japan Wakati nchi hiyo ikiwa karibu kutangaza hali ya dharura katika eneo la mji wa nchi hiyo kufuatia kuongezeka kwa visa vya COVID-19, Waziri Mkuu wa Japan Yoshihide Suga amesisitiza leo kuwa michezo ya Olympic ya mwaka huu itafanyika kama ilivyopangwa. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka kuhusu michezo ya Olympic mwezi Julai ambayo itahudhuriwa na maelfu ya wanariadha na maafisa na vyombo vya habari. Suga alisisitiza nia yake ya kuendelea na michezo hiyo ambayo alisema itakuwa ni ushahidi kuwa watu wameshinda virusi vya korona na kwamba matayarisho yanaendelea. Na mashindano ya magari ya Dakar 2021 yameanza, madereva wakiwa njiani katika njia yenye urefu wa kilomita 277. Katika awamu ya kwanza tu madereva walijitokeza kidedea katika hatua ya kwanza ni Cristina Gutierrez, Carlos Sainz na Toby Price ambao kila mmoja alipata ushindi katika viwango tofauti. Cristina Gutierrez aliweka rekodi ya mwendo kasi wa zaidi, na dereva huyo mwanamke kutoka Spain ambaye amewahi kushinda mashindano ya Dakar mara 4 alionyesha hodari wake katika barabara za kando na kuwa mwanamke wa kwanza kushinda awamu ya Dakar tangu Jutta Kleinschmidt alishinda mwaka 2005. Awamu ya Jumatatu iliyoshuhudia madereva wakiendesha kilomita 685 ikiwa ni pamoja na kilomita 457 maalum baina ya Bisha na Wadi Ad Bawasir. Na sasa tukielekea katika ligi ya NBA hapa Marekani, mchezaji Stephen Curry alifunga pointi 62, nyingi kuliko zote katika uchezaji wake, na kuisaidia timu yake ya Golden State Warriors kupata ushindi wa jumla ya pointi 137 kwa 122 dhidi ya Portland Trail Blazers. Curry mwenye umri wa miaka 32 anakuwa mchezaji wa pili mwenye umri wa juu kuweza kufunga zaidi ya pointi 60. Kobe Bryant anashikilia rekodi hiyo alipofunga zaidi ya pointi 60 akiwa na umri wa miaka 37. Kabla ya hapo, Stephen Curry aliwahi kufunga pointi 54 dhidi ya New York Knicks Februari mwaka 2013. Curry alipokea hongera nyingi katika mitandao ya kijamii ikiwa pamoja na kutoka kwa mchezaji mwenzake Klay Thompson na mchezaji wa zamani wa LA Lakers Magic Johnson. Kwingineko katika ligi hiyo, LeBron James King alipachika pointi 22 wakati Los Angeles Lakers walipata ushindi wa 108 dhidi ya 94 dhidi ya Memphis Grizzlies. LA Clippers walifunga Phoenix Suns 112 kwa 107 wakati Boston Celtics wakiongozwa na Jayson Tatum walitoa Detroit Pistons 122 kwa 120. Na katika soka, mchezaji Kieran Trippier anaweza kuicheza tena timu yake Atletico Madrid baada ya shirikisho la kandanda duniani FIFA kusimamisha kwa muda marufuku yake kutokana na kuvunja sheria za ligi ya Uingereza. Mchezaji huyo mlinzi wa Uingereza alisimamishwa kwa miezi 4 mwezi Disemba baada ya habari kuhusu uhamisho wake wa mwaka 2019 kutoka Tottenham kwenda Atletico zilipotumika na washirika wake kuchezea kamari ya mchezo maarufu kama betting. Kulingana na chama cha kandanda cha Uingereza, chama hicho kilifanikiwa kuitaka FIFA kuongeza adhabu ya Trippier duniani kote, lakini sasa shirikisho hilo linasema linaruhusu Atletico kupinga uamuzi huo. Na kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Asante Sunday Shomari kutujuza kuhusu wenye vipaji wanaotikisa medali za michezo. Tunakamilisha Duniani Leo. Asante kwa kutazama. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya leo, mwelekezi na msimamizi, nikutakie usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.